Pride.
Bana, oh yes, mwana michezo, leo tupo maeneo ya Machinga Complex Dar es Salaam.
Mimi nimewaambia wanapitia huko watanikuta.
Tumekuja kupiga story na mashabiki wa Simba kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Tunajua tuna taharuki kubwa sana ambayo inaendelea katika kikosi cha Simba mara baada ya kupurumushwa bao 5-1 dhidi ya Young Africans.
Basi poa, mimi nitanikuta ushuhuda huo. Sasa siwezi kuja hadi huko sasa.
Mengi yameendelea kuzungumza sana, mashabiki wakitupia maneno yao, lakini pia tumeona kocha Robertinho akiweza kufukuza kazi pamoja pia na kocha wa viungo wa klabu ya Simba. Lakini pia zimezuka bwana taarifa ama za chini chini zinadai mashabiki wa Simba hawamtaki Murtaza Mangungu pamoja na Salim Abdullah Try Again.
Wale kidogo.
Kwa hiyo hapa nipo kupiga nao story kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba. Lakini kumbuka leo pia Simba atashuka dimbani bwana dhidi ya Namungo FC katika dimba la Uhuru pale. Nayo pia tutapata pia dudoso zao, kipi ambacho wanakitarajia kukiona kwenye kikosi chao hii leo dhidi ya Namungo, lakini pia kipi ambacho wao wanazungumza kuhusiana na hili swala la kuachana na kumtaka Salim Abdullah Try Again pamoja na Murtaza Mangungu waweze kutimua vumbi waondoke, si ndivyo? Niko hapa na mashabiki wa Simba, tutakuja kupiga nao story kuhusiana na mambo mengi kweli ambayo yanahusu klabu ya Simba. Mimi naitwa Ibrahim Rajab, Ibra JR, nite Bob Densa, na leo na dunda dunda pembezoni mwa mashabiki wa Simba walioko hapa maeneo Karume.
Yeah. Yeah, Karume Center Coffee.
Wapi hapa?
Karume Center Coffee.
Karume Center Kopi. Nimekuja nao kupiga nao story hapa. Bwana, sasa mambo vipi?
Fresh za leo.
Bomba bomba ni kwaje?
Namshukuru Mungu.
Mambo yanasemaje?
Mambo ni poa, tunajiandaa tuende uwanjani tukaishangilie timu.
Bado una hamu ya kwenda uwanjani licha kwamba umekutana na mkono wa nyani.
Ana 100% kuweza kuchagiza timu yangu ili ipate matokeo mazuri, kwa sababu hii ni ligi, ligi ni marathon. Maana yake bado ni mbio ndefu. Mimi nimefungwa na timu ndogo na Yanga kafungwa na timu ndogo kwenye ligi. Kwa hiyo sasa vyuma vimeumana, kwa hiyo lazima niende tena sababu sijapoteza mwelekeo wa kwenda kutoka. Na nisipoenda mimi, maana yake hata wachezaji nao watakosa morali ya kuweza kufanya vizuri katika mechi zinazofuata, kwa sababu washabiki wanatuangalia sisi na sisi tunaangalia wachezaji. Kwa hiyo kwa kuungana nao, maana yake ni lazima tuende uwanjani tukashabikie.
Leo utatoka mbele ya Namungo.
Kwa 90% naweza nikapata matokeo, kwa sababu 10 pia zinaweza zikafanya kazi. Ule ni mpira. Siwezi nikasema 100%. Lazima Namungo ndio wapo 10, japokuwa yule kapteni wa Namungo ameshindwa kuiheshimu Simba kwa maneno aliyotamka, lakini sisi tunaishi naye, bado ni mdogo wetu na yeye ni mchezaji. Lakini tumuelewe tu kwamba yeye amezungumza kwa miamko yake ambayo anayo. Kauli aliyosema, oh, sisi ni fisi, tunakula mzoga wote ambao uko mbele yetu. Ina maana tayari ashamuona Azam ni mzoga na Simba ni mzoga. Kwa hiyo nampa angalizo mdogo wangu, kauli nyingine la kuelekea kwenye mechi ya Simba kama hii, ajiangalie sana, itakuja kumchosha aonekane kama ni wa kawaida, kumbe ana uwezo mkubwa wa kuweza kushika mpira. Kwa hiyo achane na maneno ya kwenye media, akipata nafasi ya kuongea kuiongelea timu yake ya Mungu, aongelee kistaarabu, atuheshimu na sisi tuheshimu. Hilo ndio kubwa.
Wanasema Young Africans ni kama vile wamewafundisha timu zingine mianya ya Simba, wapi ambapo Simba anapigika. Inawezekana leo kikaendelea kile ambacho kiliishia pale Benjamin Mkapa, kwa maana ya mchezo wenu dhidi ya Young Africans.
Asante, waje afanye hivyo kama ataweza, kwa sababu mpira wa miguu si uko wazi bwana, unaonekana. Kama atajilinganisha yeye na Onana, atajilinganisha yeye na Shemaloni, aje tumuone, lakini naye kimkuta akubali basi, sio maana yake. Na sisi kitukuta maneno yake tutafanyaje? Tutaishi nayo, lakini naye akimkuta sasa akubali kwamba kweli asilete jaziba. Hilo tu ndio nawapa angalizo, lakini mimi na 99% timu yangu nafunga. Labda niende katika swali husika ambao umekuja nalo. Kwanza mimi naitwa Jabiri Musa aka sio maana mwenyekiti wa kudumu wa eneo hili, na pia ni mwanachama wa Simba wa tawi la Simba mpira na maendeleo, kadi namba 02426.
Ndio.
Umeelewa? Ndio kadi namba yangu ambayo inaniruhusu kwenda kupiga kura na kumchagua Murtaza Mangungu.
Ndio.
Nimemchagua mwenyewe. Lakini ukija katika aina ya idea ambayo umekuja nayo, swali umekuja nayo kutokana na mazingira ambayo nayaona ndani ya Simba, mimi nataka kusema blaza, nimekuchagua mwenyewe, lakini unapaswa sasa kung'atuka.
Yaani Mangungu sasa aachane na Simba.
Sio achane nayo. Yaani ajiuzuru, maana yake akae pembeni ya uongozi, aendelee kuwa mwanachama kama mimi ili atoe ushauri zaidi. Ukisema achane nayo ina maana aondoke kabisa. Ile ni klabu ya wanachama basi.
Kinachokufanya useme kwamba Mangungu sasa aachie ngazi ni kutokana na kichapo hiki ambacho ulikipata kwenye mchezo wa dabi, ama kuna sababu nyingine ambayo ipo kiufundi ambayo umeona yes Mangungu anahusika kwenye hilo?
Asante. Mimi kama mwanachama najua kikatiba lazima mwenyekiti afanye kazi za klabu kwa asilimia angalau hata 51. Lakini Murtaza Mangungu ndugu yangu, mzee wangu, Simba haifanyi kazi zake kwa 51%, anafanya kwa 20%. Kwa hiyo yuko chini, awaache wengine waje wafanye kwa asilimia angalau 51 na kuendelea. Lakini pia sio yeye tu, kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Try Again, mwenyekiti wa bodi. Pia tumeandika maoni yetu kwenye Kabla ya nani ya Mo ili atubadilishie mwenyekiti wa bodi, kwa sababu kutokana na mwenendo aliokuwa nao na jinsi alivyo, anaona haendani na ile kasi ya Simba inavyotaka. Pia semaji la CAF Ahmed Ally pia ikiwezekana naye pia ang'atuke, kwa sababu ule kasi ya Simba pia naye haendi nayo, kwa sababu
Yaani unataka Ahmed Ally naye ang'atuke pia.
ikiwezekana kwa mimi, lakini kama mwanachama kama Jabiri nimeliona hilo na naongea kwa sababu niko katika tawi bora mpira na maendeleo ikaye ukawa nadhani unalijua pale Upanga Mashariki, anaweza akaja tu hata mida ya jioni akaniona, lakini kutokana na jinsi mazingira aliyoona, sio kama namkataa kimpira, bali ninawakataa kutokana na hii style.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Murtaza Mangungu hafanyi kazi za Simba, amezidiwa na mtoto mdogo ambaye anaitwa Engineer Hersi. Engineer Hersi kazi ya kwanza anaifanya ni kwenda uwanjani, lakini Murtaza Mangungu kuna mechi haji, umeona haji uwanjani. Ya kwanza, sababu ya kwanza hii. Sababu ya pili, maneno yake hatulindi sisi, hatuwekei heshima sisi wanachama wa klabu ya Simba. Anaongea kama anaongea na washabiki wa klabu ya Simba. Kwa hiyo haya mawili nimeona yanastahili yeye ajiuzuru, akae pembeni. Na Try Again naye afanye kazi za bodi. Kazi ya bodi ya kwanza ni kwenda kushuhudia kinachofanyika aidha kwenye usajili au kwenye utendaji wowote wa klabu ya Simba. Kwa hiyo hatumuoni hata baadhi ya mechi nyingine Try Again haji, anaagiza watu, umeelewa? Kwa hiyo nimeona zile kazi za bodi pia haendani nazo, basi awapishe watu ambao watazifanya zile kazi kwa asilimia angalau 99 kidogo tu enjoy, umeelewa? Na pia kwa msemaji wa CAF anadili na matawi ambayo bado haja matawi ya wanachama, ni matawi kama vikundi. Yeye ndio anaenda kwenda nayo kasi ile, anawapa support yaweze kusimama, wakati kumbe yale matawi hata unakuta kuna tawi lipo lakini halina mwanachama mwenye kadi namba hata mmoja, lakini yeye anaona ni. Kwa hiyo ajitahidi sana kujiuliza na hiki ninachokiongea, kama atanisikia ajiulize kwamba siongei kwa kumchukia, siongei kwa hasira goli tano, ninaangalia kwa utendaji wake, kwa sababu yeye anapodili na wale matawi ambao bado hayajawa matawi ya wanachama rasmi, maana yake anatuletea mgogoro kwenye matawi rasmi, baadhi ya matawi yagawanyike ili yaunde vikundi vingine kwa kupata angalau ngawia kwa jinsi anavyoyasupport yeye. Lakini kama angekuwa na support yale matawi ambayo yana wanachama, sidhani kama kuna wanachama wataunda tena tawi nyingine kwa sababu ya umela wa kupata na mbili. Ukiona tawi linagawanyika linaunda tawi nyingine, maana yake watu anaona mimi ninaweza kupata 2000 kwa sababu najuana na Ahmed Ally. Mimi hapa nilipo nina namba ya Ahmed Ally, lakini toka anipe kwenye hamasa za Simba mwaka jana mpaka leo sioni sababu ya kumpigia pigia. Nampigia nini? Sina njaa, si ndio maana yake? Simba yangu naiweza na mimi mwenyewe kidogo naenda. Sasa nampigia na mshawishi nini? Lakini kuna wengine akiwapa namba ndio kila saa, oh, blaza nafungua tawi kuja unisupport. Kwa hiyo akienda yeye wanakuwa kama chambo. Kwa hiyo kiutendaji, si ndio maana kikatiba, mimi siona kama anafanya sahihi kwa jinsi anavyofanya kazi zake ndani ya Simba na anavyoongea na baadhi ya matawi ambayo sio nini, sio sahihi, ambayo hawana wanachama.
Eh bwana, sasa tutarudi mzee wangu, usiondoke, ng'ang'ania hapo hapo. Eh bwana, kama ulihisi umeyasikia yote, bado hili pia. Kumbe sio Murtaza Mangungu, kumbe sio Salim Abdallah Try Again peke yake, hadi semaji Ahmed Ally ndivyo alivyodai, aachie pia na yeye. Nitarudi kwake pia baadaye aniambie anapendekeza kutoka Ahmed Ally aingie nani, si ndivyo? Wewe mzee wangu unakuwaje?
Safi kabisa, hali kama kabisa.
Wema. Vipi na hali?
Asante kabisa.
Umemsikia hapa shabiki mwenzako akizungumza, yeye akisema kwamba Salim Abdallah Try Again aondoke, lakini pia Murtaza Mangungu aondoke. Amemtaja pia na semaji Ahmed Ally naye aachie ngazi. Wewe unazungumza nini? Taswira yako ni nini kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea katika kikosi cha Simba?
Hayo ni maoni yake.
Ndio.
Mimi kama mimi sio tatizo lolote. Kwa sababu kila shabiki ana upande, ana maoni yake, ana haki ya kutoa maoni. Kutoa maoni si kosa. Ila mimi kama mimi naona kila mmoja anafanya kazi kulingana na mujibu wa katiba ya Simba. Hakuna walipokosea. Kwenda uwanjani si kwamba ndio umefanya kazi ya Simba. Kuna mtendaji mkuu ndio shughuli zake haswa hizo. Mwenyekiti kama mwenyekiti ana maelekezo yake na malengo yake. Mkurugenzi vile vile ana shughuli zake. Mtendaji mkuu sio ndio mwenye mambo yote yale. Kwa hiyo huu ni mtazamo wake. Mtazamo wa mtu huwezi kukataa. Injinia kwenye upande wao wana shughuli zao. Sisi kama Simba Sports Club tuna utaratibu wetu, ndio sababu unaona imegawanyika. Kuna 51, kuna 49. Kwa kila mmoja anafanya shughuli kulingana na malengo ya katiba yao. Injinia yeye ni mambo yote. Pia kwa yeye hao wengine hawaamini. Kwa hiyo popote pale atakapokuwa waliomweka ndio wanamuelekeza afanye hivyo. Sisi kama sisi katiba haisemi hivyo. Katiba wanatakiwa kuzuia kwenye vikao vinavyoitishwa kwa mujibu wa taratibu na kufanya kazi kwa mujibu wa taratibu. Mwenye uwezo wa kufanya kazi kila siku ni CEO. Ndio anatakiwa kufanya kazi kila siku ya klabu ya Simba. Hao wengine kwa nyakati wanakuwepo kulingana
Sababu inatokea. Kwa ukisoma katiba ya Simba wala haikupi tabu juu hiyo.
Lakini kuna maoni pia watu wanasema katiba ya Simba inawezekana haimpi sana jeuri ya kutamba Murtaza Mangungu, kwa maana haimpi ile mamlaka ya kwamba mimi ndio mwenyekiti. Hilo unalizungumziaje?
Ndio sababu nakwambia ukisoma katiba ya Simba hupati tabu. Unaweza ukalaumu tu kwa sababu tu umeisoma hujaelewa. Unajua kuna kusoma na kutokuelewa. Haya ni mambo mawili tofauti.
Kusoma na kuielewa.
Unaweza kuisoma ukaielewa na ukasoma usielewe. Kwanza ujue Murtaza Mangungu anapoingia kwenye bodi ya wakurugenzi ni kama nani.
Wanasema anaingia ni kama mjumbe wa kawaida.
Sasa kama mjumbe anafanyaje? Una maamuzi gani?
Kwa hiyo shida hapo ni kwamba sio Mangungu tena.
La kuuliza wewe sasa ambao unasema anapoingia kwenye bodi anaingia kama nani?
Kama mjumbe wa kawaida.
Kama mjumbe ana maamuzi gani kwenye ile bodi?
Hana maamuzi yote yale.
Yaani maamuzi ya moja kwa moja hana, ana maamuzi ya kutoa mchango wake tu.
Hana.
Uelewe katiba inavyosema. Kwa mtu mwingine unaweza kalaumu kwa kuisoma katiba na usielewe. Unaweza usome katiba uielewe.
Lazima watu waelewe kwanza katiba inasemaje.
Usome katiba na uielewe. Uielewe, sio kusoma tu au kusikia tu. Kuna utofauti wa kusoma na kuelewa na kusikia tu. Kila kitu kinakwenda kufuata taratibu zake.
Kwa hiyo wewe unakubali kwamba Murtaza Mangungu pamoja na Salim Abdallah Try Again waendelee kusalia pale katika kikosi cha Simba.
Wala hakuna shaka yote, kufungwa timu yote kubwa na timu ya kawaida ni jambo la kawaida, wala wataona ni jambo la miujiza. Kwa sababu unaona inakuwa kama miujiza fulani hivi. Ni vitu ambavyo havionekaniki kutokea mara kwa mara. Hii inatokea mara moja moja tu kama miujiza vile. Kwa hiyo watu wanashangilia miujiza kutokea kwa kipindi kama hichi. Hii Simba ni brandi kubwa, huwezi kulinganisha na upande wa pili mjomba. Hiyo nielewe.
Lakini nakwambia chuma tano ni nyingi wamekunguta.
Ndio sababu inakuwa kama miujiza, ni miujiza. Ni miujiza kwa sababu unaona haitaisha leo. Miaka 12 wa pili tunapiga 5 bila. Sisi tunasema kitu gani? Kawaida tu, hii timu ndogo hizi kuigonga ni kawaida. Uelewe tofauti huo. Lakini wao wanaona miujiza hii, wataongea miaka 40 ijayo. Lakini sisi inawezekana hata kesho kutwa tukawagonga tena hizo, zaidi ya hizo.
Wagonga tena tano.
Hata zaidi ya hizo. Kwa sababu hizi timu nne hizi tumewapiga mara nyingi tu hapa katikati.
Inawezekana.
Achana hiyo tuwapiga 5 wakaenda kufanya fujo kwa mwenyekiti wao. Sisi si watu wa fujo, sisi ni watu wanaojua ni nini kinachoendelea. Hii ni kama ajali tu na wakuta watu wenye uelewa mpaka wanafanyia wanatafutia tabibu.
Bana, shukrani sana. Bana, umewasikia wakizungumza ni katika zile mtafute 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 wa kusema naye baada ya kupurumushwa bao 5, mambo yametibuka kweli kweli.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.